Akizungumza katika kikao cha 26 cha bunge maalum kinachoendelea mjini Dodoma, Mheshimiwa Sitta amesema kazi ya kutunga katiba ya nchi inahitaji utulivu, uvumilivu na ukomavu wa kisiasa, na kusisitiza bunge halina tatizo na akidi na limekuwa likianza kazi kwa muda.
Kwa sababu sasa hivi hatuna tabu tena ya akidi, tunaanza kwa muda na tunaendelea na kazi zetu. Mimi naamini Mungu anaipenda Tanzania na nina hakika kwa njia moja au nyingine tutatunga katiba mpya. Sote tunatambua kwamba kazi ya kutunga katiba ya nchi inahitaji uvumilivu, busara, uvumilivu mkubwa na ukomavu wa kisiasa. Yote haya mmeyadhihirisha kwa
Utafiti uliofanywa na ITV umebaini kwamba kutokuwepo kwa kundi la Ukawa katika mjadala wa sura ya kwanza na ya sita ya rasimu ya pili ya katiba hakujaweza kupunguza lugha ya vijembe na kashfa miongoni mwa baadhi ya wajumbe ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa wanaoamini suluhu ya kero ya muungano ni kuwepo kwa serikali tatu, ambao idadi kubwa wamegoma kuhudhuria bunge hilo.
Kumetumika siasa hapa na propaganda kubwa ya kuwachonganisha Watanzania, Wazanzibari na Watanganyika, wa Tanzania bara. Lakini mimi nataka niseme Tanzania hii, na nimeshuhudia katika bunge hili, niwakumbushe historia ya mtu anaitwa Joseph Goebbels. Huyo alikuwa waziri wa propaganda wa Hitler. Kuna watu Tundu Lissu na mwenzake Jussa ndio ma Joseph Goebbels wa Tanzania sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wameongelea hapa, vijana hapa, sheria wamejua juzi, basi imekuwa nongwa Marekani. Kwanza kuna hoja hapa mwenyekiti, eti hati za muungano hazikuthibitishwa na Baraza la Mapinduzi, hivyo ni batili. Hoja hii hafifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishaimaliza in the 1990s na wasomi tuliacha kuiongelea hiyo. Kwa nini? Nyalali Commission ilikaa chini ikaongea na wajumbe wawili wa Baraza la Mapinduzi waliokuwepo, akiwepo Mheshimiwa Abdulrahman Babu na Mheshimiwa Hamisi Ameri, wakasema tulikuwepo, tuliidhinisha, tulipitisha haya. Sasa yanatoka wapi tena? Vijana wamezaliwa juzi hapa, sijui hawasomi. Imekuwa big issue, tunapoteza muda bure kwenye vitu ambavyo ni non issues.
Aidha, katika mjadala huo wabunge wachache wameweza kuwasilisha hoja tofauti na walio wengi, ambao baadhi yao wametaka swala la ardhi kuzungumziwa kwa kina ili kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji, pamoja na kuwepo kwa chombo maalum kitakachokuwepo kwa mujibu wa katiba kwa ajili ya utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Halikuchambuliwa, linahitaji kufafanuliwa zaidi. Naomba sana kama walivyotangulia watumiaji wenzangu wa ardhi kutoka kundi la wakulima, wavuvi na wafugaji, ibara hii haijitoshelezi kuzungumzia ardhi. Tuingize ibara, iingizwe sura nyingine ambayo itazungumzia swala la ardhi.
kengele ya kwanza.
Lakini tukiwa na chombo ambacho kipo kwa mujibu wa katiba ambacho kinasimamia mfumo wa utatuzi wa migogoro ya ardhi, tutaweza kuwajengea watumiaji wa ardhi wa nchi hii matumizi bora ya ardhi, lakini pia tunaweza tukapunguza migogoro katika matumizi ya ardhi kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.